Ni faida zaidi Tundu Lissu akiwa nje kidemokrasia, kiutawala na kihaiba kwa nchi kuliko akiwa lock up. Angalia sasa tunavyojipaka kinyesi wenyewe. Si kila mtu anatucheka. Have you made anything? Wewe unafikiri kuna mtu atajifunza? Kila mtu atajifunza kufungwa kama Lissu. Lissu ni ushujaa, sio uhalifu.
Wakaingiza swala la ushoga kwamba wamezungumza pia kwamba wale ambao wana nani ushoga wanapigwa vita. Nadhani ndio hoja ambayo wanaingiza.
Kaka sikiliza. Sikiliza. Jifunze kuchagua chakula, si ndio? Unajifunza kuchagua chakula. Huyo anajitutumua kwamba wamezungumza uchoga, wale wamezungumza. Mashoga hawapo hapa nchini. Hatuwaoni. Waache unafiki. Tuzungumze vitu vya msingi, tusipotezeane muda. Hoja ya msingi, tuache hizi mambo yasiyokuwa na maana kubwa. Na nitapitia ile, nikiona iko tofauti nitatafuta vyombo vya habari nizungumze kuwaeleza Watanzania ukweli hali ilivyo. Wasikubali kudanganywa, hakuna mambo ya ushoga. Ushoga upo, unaonekana. Sisi kwetu ni uhalifu, ni uovu, is not part of our law, is not part of our culture, lakini wapo. Hawapo. Huyo mbunge anayezungumza kule alisema hawapo nchi. Akitoka kule nje tukienda kumuonyesha. Kwa kuna vitu vingine ni obvious mzee, usikonyeze gizani. Washa taa watu waone bwana.
Mwisho kabisa umeenda Mbeya. Taarifa uliyopata ya Mdude kule ikoje, na siku zinasonga Mdude hapatikani alipo?
Hili la Mdude nimesema, narudia kusisitiza. Mdude ni rafiki yangu, nimemfahamu kwa miaka 15. Hadaiwi, hagombanagi na mtu, hakopi kwa mtu. Adui wa Mdude ni mtu mmoja, ni mtu asiyependa kukosolewa. Hakuna raia wa kawaida anaweza kumteka Mdude. Forget that. Na nilisema tunaitisha kwa upendo kabisa na kusihi wahakikishe Mdude anarudi salama. Yaani ndio ombi letu, Mdude arudi salama. Otherwise we are going to speak a strong language it never happened before. Ile ni Mbeya brother, ile ni Mbeya, na italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Hii swala la Mdude tusipompata italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Na nikuhakikishie, mimi nimekuja huku kwa ajili ya kikao hiki, ninaenda, kuna kazi nafanya, narudi Mbeya. Sitaondoka Mbeya mpaka tumepata hatima ya Mdude. Vinginevyo, the only thing itakayotuzuia tusipate hatima ya Mdude ni mauti.
Wameenda na majina yale ya askari kabisa kwamba hawa ndio walikuja kumteka, lakini wanasema nao wanachunguza.
Brother, sikiliza, wachunguze wasichunguze, it's none our business. Mdude amechukuliwa nyumbani kwake.